Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, mambo yameharibika. Murkomen anapokea kivumbi upande wa Nairobi County. Yesterday, Murkomen himself decided to attack the parents, aka-attack even young generation.
County Commissioner, ukipata mtu shika weka ndani, Murkomen atatoa. Mimi nitatoa aje? Mtu mwenye anaharibu society huyo anaenda one way.
Kitu Murkomen amesema leo, very nice. Mungu ni mpoa sana. Amesema sisi we are on drugs. The Minister for Security anasema Kenyan youths have a mental problem.
Na mambo yamechemuka. Don't try to swipe up this video. I want you to pay attention. Ni nini kitu ambacho Murkomen aliweza kuzungumza imekwaza even Gen Z pale Nairobi ikiongozwa na Eric Omondi? Saizi wanajaribu kuattack Murkomen and they are now trying to tell Murkomen pamoja na William Ruto chenye inaenda kuhappen. Unajua saizi nilikwambia Eric Omondi pia huwa ana predict. Akipredict huwa inafanyika. So now don't forget Murkomen anaendelea pia kusupport ama kudefend mkuu wa majeshi kwa kusema kwamba Ruto must go, it's not the best option. Unaona watu wangu, na mambo yamechemka kwa hii video, don't try to swipe up. But kabla tuendelee, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua tena kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana, kukutetea, akupiganie kwa kila kitu ambacho unakifanya kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want you to pay attention to Murkomen first of all, because Murkomen ile wakati kumbuka alituambia kwamba mwenye atapatikana tena ameweka mtu kwa jeneza ama casket ataona moto kubwa tena zaidi. And the same same day Gen Z wakamwekanisha yeye pamoja na watches zake. Unaona watu wangu? And don't forget ndio huyu amekuja ameattack young generation, aka-attack even the parents. And now anajibiwa kwa hii video. First of all, sikiza Murkomen, sikiza.
Licensed kuuza pombe na kuuza anything, wasitumie hiyo license kuuza mapombe haramu. Tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanaishi vizuri, and we will stand firm and we will fight all the cartels that are selling alcohol, drugs to our children, because we are losing a generation because of drugs and alcohol. And I say this, even as we struggle kusema, unajua saa hizi kila mtu tumewachiachilia. Sisi ni wazazi, sisi ndio wazazi wa ma-Gen Z including mimi na wazazi wengine wako hapa. Umejiwachilia kusema Gen Z tu wanataka kuongea, wache Gen Z waseme vile wanataka, waje wafanye vile wanataka. Hakuna kitu dunia hii. Freedom without control is dangerous for our society and for our children. Let us go back to our homes and talk to our children. Let us go. Kama wewe umekuja kanisa hapa, hakuna maana ya Ukristo yako ya Jumapili kama wewe hauna Bible study na watoto yako kwa nyumba yako na muombi kwa nyumba na uongeleshi watoto yako. If you have lost it in your house, there is nothing, there is no need to come here on Sunday and clap and jump if you cannot profess the same faith, if you are not leading the same faith in your house. Najua hamtapenda lakini ukweli. Yeah. My father when I was young, baba yangu alikuwa ananiambia nikikosea, because ni reverend. Sasa najua nikifika kanisa huko, mimi niko choir, ninapiga makofi na kudance. Sasa alikuwa very brutal. Akifika Bible study ya nyumbani jioni anasema, "Chumba, ulifanya makosa ile na ile ingine." Na hata tukifika kanisa leo na uende urukeruke huko mbele na useme Bwana asifiwe, si mimi najua tu ulifanya makosa. So I used to be very, so alikuwa anatuambia tuache mambo ya hypocrisy. Yeah? If we want to change our society, especially those of us calling ourselves Christians, the real change is not in Sunday service. Sunday service is for celebrations. The real change is in the Bible study in our houses as we speak to our children to guide them in the right path yenye tunataka iende isonge mbele. Na society yenye imelack guidance, kila mtu ni mkubwa, kila mtu anajiongoza.
Kila mtu ndio anajua, that society will be disorganized, it will be lost. And we don't want, and I want to say this because my reverend wako hapa. You go to Europe today, go to major cities where missionaries came from. Go to Edinburgh or Glasgow, or you go to London, or all those places where we got great missionaries that came here. You will find, and I went the other day to Edinburgh, you find the biggest churches, inside the church itself is converted to a museum. And when visitors come, because many people come as visitors, there is a bar inside the biggest cathedrals in the city. And I'm saying this as reverends tukiwa hapa, and we are encouraging rebellion, we are encouraging bad behavior among our young people. We are preparing the future generation to have these churches we are building will in future become museums with bars inside, unless we take precaution, we learn from history and make sure that we are guiding the future generation to walk in the path of the Lord. Hiyo nitawaambia tu kwa sababu hata bila makofi, in fact the best message haihitaji makofi, inahitaji kuingia roho, kwa sababu vile Biblia inasema neno la Mungu ni kali kama upanga, inaingia mpaka inapasua mfupa, inaenda mpaka bone marrow. Hiyo ndio inafaa kusema. If we are going to become a country, if we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defense Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections, kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea, kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii, kuna mahali pa kushikwa na kufungwa. Yeah? Na nilikuwa naambia Muthoni hapa, alikuwa anasema ati sio, nilisikia akisema kazi yangu tu kwa sababu bado mimi ni waziri wa prisons ni kuhakikisha anapata maharagwe mzuri huko na chakula yenye atakuwa huko mpaka arekebike arudi kwa society. So I really wanted to dwell on that to say we really need as a society to move forward. I want to thank you, Governor, and congratulations on your appointment as a governor of Meru. This is my first time also to be with you or a governor in this term, in this county. And I want to say that tutafanya kazi pamoja. Tutafanya kazi pamoja. Tutakusaidia kwa sababu uko na short time to prove yourself. Yeah? Na sisi pia tukikusaidia utakuwa umetusaidia because we are partnering. The Constitution in Article 6 says that we must work together in consultation and in cooperation. Na I want to say our MCAs tutafanya kazi pamoja na tutashikana na nyinyi pamoja tupeleke Meru yetu iende mbele vile sisi tunafanya tayari na wabunge wa sehemu hii tukifanya kazi pamoja. Kwa mambo ya taifa letu, sisi tunaendeleza kazi ya taifa. Kwa upande wa security yetu, tumesema namna hii ya kwamba even as I say we want order in our country, we want to make sure that hakuna criminal gangs wana operate in our cities, in our towns and our villages. Na some of these gangs wana encouragewa na siasa. Tumesema kila mwanasiasa akuwe na haki ya kufanya siasa yake, lakini si kuenda kurecruit vijana na kuweka pamoja wakitembea na panga na marungu na kupigia kelele mwenzake. Wewe kuja useme yako, wananchi ni wise, they will know what to do, uende. Mwingine aseme yake, umalize, uende. Sio mambo ya kupangiana panga, sijui rungu, sijui mawe. Tunataka nchi ikuwe na order ya kuhakikisha kwamba those criminal gangs are going to be dismantled. Tangu niingie ofisi nilisema from day one kwamba lazima tutoe hizi magangs. Kulikuwa na shida hapo Western, hapa mahali inaitwa Matungu, penye watu walienda kupigana mpaka kwa mazishi, unabury another person alafu wengine wanapelekwa mochari. Tukasema we don't want that, we want order in our society. Na kazi inaendelea huko huko Kwale, mmeona hata kwa habari.
Kuna vijana wengine walikuwa wanatembea wanajiita Panga Boys. Uliona jana kwa Mombasa 120 of them wamekuwa arrested, na huko Msambweni wengine wameshikwa. Sisi tutahakikisha kwamba all gangs that are operating in the country are going to be dismantled, and we are not going to give an opportunity to any politician to group people in the name of politics kwa sababu unataka kuharibu future ya taifa letu. Tutahakikisha hiyo imenyoroshwa.
Kitu Murkomen amesema leo, very nice. Mungu ni mpoa sana. Amesema sisi we are on drugs. The Minister for Security anasema Kenyan youths have a mental problem. Kwa microphone jua ikiwaka. Amesema we are on drugs na tumelewa. Those are youths who are unemployed, wenye hawajalipa school fees, hawajakula, wamefungiwa manyumba. We are on drugs. Haya, politicians, hiyo revolution ni time ya God. Na mimi husemanga ni kama mtoto akienda kuzaliwa, mother kishaenda into labor, mtoto haitazaliwa. So there's going to be a new Kenya in 2027 and nothing can stop it. Not me, not you, ni story ya God. Ni time, ni kama venye independence ilifika. Ilifika tu, mzungu lazima angeenda. So generation ya now we respect them, we love them. Ya Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, Kalonzo, Mudavadi, Kibaki, Uhuru Kenyatta, William Ruto. William Samoei Ruto is the last of that generation. Hakuna mwingine utaona. Hakuna mwingine utaona. Because it is a generation of tribe. They play tribal politics. In 2027, TikTok, mark my words, Instagram, YouTube, online media are going to be the KTN and the Citizen. Hakuna mtu ataiba kura. People will be live on polling stations. People will be live on, unaona vile tunaonanga kwa KTN wakirelay nini results, utaona watu na nini ni Murang'a wakisema hii gari imekuja na kura, hii ni gari gani, ina trend Twitter. So we are in a new dispensation. There's a new generation. There's going to be a new Kenya. Na nimeona Sakaja na ma MP mwingine sita mention juu ni rafiki ya mama yangu, wameanza kucheza politics na Gen Z. Juzi kwa matanga wanasema, "Oh, it's time tusikie vijana wetu, watoto wetu, they are right, they are angry." Hizo politics ni zile za huyu mama mboga, huyu bodaboda. There's nothing that is going to change the wave of change. There's nothing that's going to save Ruto and his government. Only time stands between us and a new Kenya. 2027 niliwaambia, first and foremost, all the MPs who voted for the finance bill 2023 wataenda home. I told akina Plug, nyinyi hamkuwa, tukiwa KNT. Pengine Plug na Kido wamesahau. Hizo clips ziko kwa YouTube. I told them that very soon people are going to do memes. Go and watch. Go write Eric Omondi meme nini YouTube nikiongelesha watu KNT. Niwaambia very soon watu watafanya memes. But people will do TikToks. People will, ndio ina happen sasa hii watu wako kwa macoffin. Yeah? Na hapa mbele tunaenda kufanya ma billboards, yeah? So ukiona wengine wetu tumenyamaza saa hii, it's because we have understood the power that God has given us. Do you know I am aware that mimi ndio nilianza hii kitu. Nimeenda parliament 18 times in 2023 kabla Gen Z waende hapo na wakauliwa. And it scared me. That's why nimenyamaza. That's why nimenyamaza saa hii siongei, because I know the power that God has given young people in this country. Nikiamka kesho nianze kurudia parliament, I don't know what will happen. Sitaki watoto wa watu wakufe. 2023, my Finance Act, I was fighting alone. No wonder waliwin. I fought. I went there na vijana kaa tuko na vifua. Nilienda hapo nikijinyonga. Nikaenda na mkokoteni na ilipita because I was alone until young people joined me. The political class have come together because wanafanya self-preservation. Wanashikana kwa kona moja, and that is why we want them. Tunataka waingie kwa ship moja kama Titanic, wata sink, I swear to God. Wote waende one side, washikane, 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 wa sink pamoja. Because imefika mahali our future matters more. Yeah? Mimi nikiongea na uchungu naongea juu ya Kaila. I swear to God, Kaila itapata hii Kenya leo. Atapata Kenya mpya na itaanza 2027. You have time to change. Don't play politics, do the right thing. Tukisema SHA ni mbaya, toa. Tukisema new funding model ni mbaya, toa.
Don't play politics with us. We want to see action. Toa SHA kesho. Toa new funding model kesho. Yeah? Wale watoto wote waliuliwa, acknowledge and pay their families. People died. Mimi nilipoteza brother yangu, I know that pain. Can you imagine a mother mwenye mtoto wake hata juu mtoto wake alienda parliament akashutiwa? You must own up to the things that you did. Na mimi nawaambia, you still have time, yeah? And it has nothing to do with Eric Omondi. You cannot stop a change that it's time imefika. Huwezi change, huwezi stop. So mimi sasa nimenyamaza, but juu nimeona online hapa mbele yangu, I will tell the Kenyan government, you still have time, and the only thing you can do is listen to the people. President William Samoei Ruto, I'll repeat, stop listening to your people and listen to the people. Aye.
Eric Omondi, we have this issue of recycling those leaders who have been there in the political wing, and we can see juzi President Ruto alifanya marekebisho ya serikali yake, akarudisha wale wale watu tu kwa serikali. What can you say about it?
Don, these guys will never change. These guys will never change. Apart from Babu Owino, unaona kuna Gen Z. Everybody, including the MPs in parliament today, they will never change. Yeah? Hawa ndio wale Wajaluo wanasema jogi ya joka. Huyu ni rafiki ya huyu. They play politics. Leo wana fight, kesho wanashikana, leo wamesikizana, kesho wametukanana. Is the same families, the same circle. President alifire ministers, tukafurahi, akarehire. Hawezi, they can't change. They will never change. But the good thing is that Gen Zs and the new generation tushawatambua. That's why siku hizi hawezi kutudanganya. Wakisema wanaambiwa hapo kwa comments. Wanaambiwa tupatane 2027. They are recycling older people, wanarudishwa from the oblivion. Ukiona hao ma CS wanarudishwa ni wale wale tu, wengine hawajakuwa for, yani unaona mtu anawekwa kwa docket ya vijana na mtu mwenyewe ako 68. Yeah? So they are friends, they are eating together, they are surviving together. But let me tell you guys, 2027, the wave that is coming, it is boiling nicely. It is boiling nicely. Umesikia kitu Murkomen amesema leo. Very nice. Mungu ni mpoa sana. Amesema sisi, we are on drugs. The Minister for Security anasema Kenyan youths have a mental problem. Kwa microphone jua ikiwaka. Amesema we are on drugs na tumelewa. Those are youths who are unemployed. Wenye hawajalipa school fees, hawajakula, wamefungiwa manyumba. We are on drugs. Haya. It is boiling very nicely. And mimi mtu asiseme ati Eric, hii ni kazi ya Mungu. Na wanasemanga ni watu wa Mungu, waende kwa church wasikie sauti ya Mungu. Mimi nilienda kujenga nyumba hapa Turkana. Wakaibomoa. But huku hii side ingine wanapeana 20 million to a church that offering yao ya Sunday is 8 million. What are we doing? Hiyo ni priority gani? Unapeana 20 million kwa church. Mimi nimefanya research yangu, on a given Sunday wako na 8 million. Kuna shule huko haina class, wanasoma kwa jua. Because there's a culture, ni Moi, ni hiyo Moism, ni wazee, ni analog. Their brain, you cannot, that Bible nasema you cannot put new wine in old wine skin. They will never change. Na wataanza kucampaign, tunawajua. Tunawangoja sana. Tukaangalia hivi juu ya magari tunasema uongo, uongo, uongo. We know.
Eric, talking of ni ya politics.
Maybe ni ya politics bado. Maybe most of the things umeongea hapo is about the national government. Kuna zile za county, people expect you to contest for something else. Would you like to speak about that? And secondly, the broad-based government, you think iko na impact on the Gen Zs in 2027?
Na iko na
Maybe watakuwa more powerful than the opposition.
watakuwa more powerful. The mistakes they're making are nice. First of all, we've collected, by the way, I invite next month, we've collected 2.5 million signatures. We are going to reduce counties from 47 to 8, like the former provinces, because hapo ndio pesa more haipotei national Inapotea kwa magavana, madeputy governor, hao ndio pesa inapotea huko ya. Najua time inaisha. So we are going to reduce them. Tutakuwa na Rift Valley County kuwa na governor yao, Coast County kuwa na governor yao, Western County, Nyanza County, Northeastern County. Juu umeona hizo mashule venye zinakaa, hakuna mabarabara zimejengwa, pesa zimekula. Ukienda Turkana, they have the most budget, hao ndio wamepewa, wako na the highest budget. Uliona venye shule zinakaa. So we are going to reduce. Tunangoja tu IEBC kuwe nini selected. Tunaenda kwa referendum, we reduce the counties from 47 to 8. We are going to do away with the Senate. Hakuna kazi wanafanya, kazi Senate wanafanyaga nini? Hata mimi sijui. Hiyo ni pesa ya bure. Tunatoa Senate. Mamangu ni vile bado ananiconvince, nataka tutoe women rep, yeah? But sasa I think aliniambia our women ndio wasaidii. But mimi sijaijua women rep wanafanya nini, kazi yao inakuanga. Juu nakumbuka time ya finance bill walikuwa wanapitisha pads. Hakuna hata mmoja aliongea. Women rep watolewe, MCA wachunge sana. Tutawatoa. Afu MCA anafanyanga nini? We have 2500 MCAs. Waende wanafanya nini?
Impeach governor.
Wanaimpeach governor. Governor ataimpeachiwa na parliament.
So Eric, labda before uende, I think we need to clear this. One month ago ulijenga nyumba ya mrembo fulani pale Kikuyu, and right now kwa mtandao inasemekana kuwa you did not build the house, wanateseka, hawana pesa.
Yes. Faith Katambia. I did not build the house.
Yes, like mtandao sahii ukiingia hata TikTok, she did an interview and she was like wanateseka, hawana pesa, haukuwasaidia.
I did not build the house.
Yeah, like hivyo ndo inasemekana.
Si we turudi. Shiro, Shiko. Hebu kuja hapa tu kujenga nyumba. Ha?
Mbona wanasema hivyo? That's why we want you to clear on that, because hata mimi nilienda kwenye kuna nyumba, nilifika pale.
Si nyumba iko tu hapa, iko tao, hata iko mbali. So waende kwa nyumba. I think wako na issue zao za family. Walichukua title deed. Nyumba iko hapo, nyumba ni yao. Tulishajenga tukawatoa.